Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, waumini katika msikiti wa Mwinyi Mkuu Magomeni Mapipa, jiji la Dar es Salaam, leo tunaingia katika aya ya 4 katika Suratul Insan ambayo tayari tumeshaipitia huko nyuma, ambayo ni sura ya 76. Leo tunaingia katika aya ya 4 katika hizo aya zilizopo katika hii sura, ambayo sura hii ya 76 ina aya 31. Nazalat ba'da ar-Rahman, iliteremka sura hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka Suratul Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna a'tadna lilkafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura 'aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza Jahannam namna alivyoiandaa kwa watu wa aina hii. Allah anasema inna a'tadna lilkafirina, hakika nimeandaa kwa ajili ya makafiri wote. Nimeandaa kwa ajili ya makafiri wote, makafiri wa Afrika, wa Ulaya, wa Arabuni, makafiri duniani kote, makabila mbalimbali, lakini ni makafiri. Salasila, minyororo. Salasila, minyororo. Wa aghlalan, na pingu. Watu wa motoni watafungwa na minyororo, lakini watafungwa na pingu. Wasairan, na moto ambao utakaokuwa unawaka sana. Imamu al-Qurtubi anasema bayyana hala al-fariqaini, Mwenyezi Mungu hapa amebainisha hali za makundi mawili. Wa annahu ta'abbada al-uqala wa kallafahum wa makkanahum mimma amarahum faman kafara falahu al-iqab wa man wahhada wa shakara falahu ath-thawab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawanya makundi mawili, kwamba kuna kundi ambalo wamemwabudu Mwenyezi Mungu, wamepewa akili, inna hadainahu sabil, hakika mwanadamu baada ya kuumbwa huyu ameongozwa njia mbili, akaambiwa, kapewa akili na macho na ufahamu, wakaja mitume, akaambiwa hii ndiyo njia sahihi ya kuishi, na ukifata huku umemtii Mwenyezi Mungu na utakuwa salama. Hao hao mitume wa Mwenyezi Mungu akamwambia hii njia ni mbaya, ukiifata utakuwa umemwasi Mwenyezi Mungu na atakuadhibu. Lakini mwanadamu kwa jeuri yake, kwa kiburi chake, kwa kujisikia Afya, umashuhuri, madaraka, utajiri, ujana, kujisikia kwamba yeye ni mtu, basi anaamua kumkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa anasema inna a'tadna lilkafirina, hakika mewaandalia hawa makafiri salasila, minyororo, wa aghlalan, na pingu, wa sa'iran, na moto ambao unaowaka, wameandaliwa watu hawa makafiri. Imam Qurtubi rahimahullah akasema wasalasilu, hii minyororo walioandaliwa hawa makafiri, alquyudu fi jahannam, ni vifungio vipo motoni. Tulu kullu silsila, urefu wa kila mnyororo wa motoni watakaofungiwa makafiri, 70 dhiraan, ni dhiraa 70. Hiyo ni minyororo ambayo wameandaliwa makafiri. Hii mtu anaweza akasema hizi habari za kusadikika, basi we bakia tu hivyo hivyo tu kwamba ni habari za kusadikika, usubiri pale utakapokuwa umekufa, utadefine kwanza. Kwanza roho inatoka katika hali mbaya sana. Kwa hiyo hiyo ni adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia makafiri na wale watakaomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah akasema wa aghlalan. Qurtubi akasema jamu ghul, ni wingi wa pingu. Tughallu biha aidihim ila a'naqihim, watafungwa watu wa motoni na makafiri kwa pingu hizi, ila a'naqihim, itafungwa mikono yao mpaka shingoni. Na maana watafungwa namna hii, watafungwa namna hii. Hivi ndivyo watakavyokuwa watu wa motoni, na haya yanaonekana katika magereza kwa wale wahalifu. Wa an Jubair ibn Nufair an Abi Darda, imesimuliwa hadithi na Jubair ibn Nufair, naye Jubair ibn Nufair anasimulia kwa Abu Darda radhiyallahu anhu, anasema kana yaqul, Abu Darda alikuwa anawaambia irfa'u hadhihi al-aidi ila Allah jalla thanauhu, enyi wenzangu nyanyueni mikono yenu hii kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, qabla an tughalla bil aghlal, kabla haijafungwa kwa minyororo. Nyanyua mikono yako muombe Allah, mbembeleze Allah, mdhalilikie Allah. Qala al-Hasan, Hasan anasema innal aghlala, hakika hizi pingu za motoni, lam tuj'al fi anaqi ahli an-nar, haikufungwa katika mashingo ya watu wa motoni, liannahum ajazu rabba subhana, kwa sababu ati wao kwamba kwa nini makafiri wafungwe na minyororo motoni, haina maana kwamba Mungu wamemshinda, hapana, walakin idhlalan, lakini ni kutaka kuwadhalilisha. Kiburi walichoonyesha cha ukafiri, uovu walivyoonyesha wa ukafiri, maasi walioyaonyesha. Watu wanafanya madhambi kwa makusudi, watu wanafanya uovu kwa makusudi. Kwa hiyo watu watafungwa minyororo katika moto wa Jahannam, idhlalan ni kuwadhalilisha. Chukua mfano mtu ambaye alikuwa ni superstar, alikuwa ana viewers, watu wana like, wana share, alikuwa ni tajiri duniani, anaweza akaichezea dunia kwa kufanya vyovyote, alikuwa anamiliki mambo mengi, alikuwa na madaraka, alikuwa tajiri, alikuwa kijana, ana afya, alikuwa ni shosti mzuri, binti ametulia, lakini siku ile anapigwa pingu. Chukua mfano mtu ambaye alikuwa ni kiongozi duniani, amefanya makosa baada ya kumaliza madaraka yake. Tunayaona hapa duniani, tunayaona katika Afrika, mpaka hata hapa katika nchi yetu, watu ambao walikuwa ni masuperstar jeuri, leo wanapigwa pingu kwa yale ambayo walioyafanya. Unamtazama amekuwa dhalili. Sio kwamba serikali imemshindwa, hapana, ni udhalili Mwenyezi Mungu anamdhalilisha, hapo bado kiyama. Kwa hiyo madhambi yamekuwa mengi sana, madhambi yamekuwa mengi mno sana. Jana nimeshuhudia pahala Kariakoo, anapita binti amevaa suruali imembana kiunoni na mwilini na kwenye makalio, Basi kuna mshikaji mmoja akawa anampapasa huku nyuma kwenye chogo la haria mbele yangu, akampiga akamshika hivi. Nikamwambia, kwa nini unamshika binti kwenye makalio? Ambia namsalimia tu. Nikamwambia, unamsalimia vipi? Alafu yule aliyoshikwa wala hajamind, sababu labda ameona utamu kushikwa huku nyuma. Hapa ndipo tulipofika. Tunakwenda wapi? Mnaliona joto hili la duniani ndugu zangu? Hili joto wanaweza wakazungumza wataalamu wa jiografia, sijui wa mambo ya anga, lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili joto Jahannam hivi sasa inapumua, hivi sasa inapumua. Sasa kama hili joto Jahannam inapumua, huo moto uko namna gani? Sasa moto unawasubiri nani? Unanisubiri mimi shekhe, na unakusubiri wewe maamuma. Tutakwenda kuonana huko, ima matendo yetu mabaya. Sasa Mwenyezi Mungu amewaandalia watu wa motoni minyororo mizito sana, na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, tudna shamsu yauma alqiyama, litasogezwa jua siku ya Kiyama, litavutwa jua siku ya Kiyama. Fatakuna minhum kamiqdari milin, jua litasogezwa mpaka kutoka katika utosi wa watu siku ya Kiyama tusimama ni maili moja kulifikia jua. Jasho litatutoka sana. Kuna watu wengine jasho litatutoka mpaka litafika kwenye magoti kama maji. Wengine jasho litatoka mpaka kwenye kiuno kama maji. Wengine jasho litatoka mpaka hapa. Rawi anasema wa ashara nabii hina, kwamba Mtume anasema kuna wengine jasho litatumeza mtu kama amesimama ndani ya bahari. Ndugu zangu katika imani, tupo hai leo, watu hawasali, Waislamu wenzetu hawasali. Yani mtu hasali na hana sababu ya kutokusali na anakufa, tutamfanyia mambo yote manne bila matatizo, lakini motoni lazima aende. Kwa nini? Qur'ani inasema ma salakakum fi saqara, ni sababu gani nyinyi imekuingizeni motoni? Kwa nini mmeingia motoni? Maanake ni kama wanaonewa huruma. Kwa ina maana wao wenyewe wahalifu watoe ushahidi. Qalu, watajibu watu wa motoni, lam naku minal musallina, tumekufa bila kusali. Yani siku roho inatoka tumekufa bila kusali. Waislamu hawasali, vijana hawasali, watu wazima hawasali, akina mama, vijana, madada zetu hawasali, wengine ni wake majumbani hawasali, mashangazi zetu, mabibi zetu, mama zetu hawasali, babu zetu, baba zetu hawasali. Watu wengi hawasali. Nyumba zilizopo jirani ya msikiti watu hawasali, hawasali. Siku moja Ali bin Abi Talib alikwenda makaburini, akasema ya ahla alqubur akhbiruna ma indakum, tuambieni kuna nini huku. Akawaambia fa inna amwalakum qad qusimat, mali mlizoziacha zishagawanywa kwa warithi. Wa buyutukum qad sukinat, na majumba yenu tayari watu wameshakaa. Wa azwajukum qad tazawwajna, wake zenu wamemaliza eda, wameolewa. Huyaamini haya ninayosemea, subiri ufe. Man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Chukua mfano, kuna watu wako masokoni hawasali, watu maofisini hawasali, na nyingine ni ofisi za serikali, za taasisi za Kiislamu hawasali, tunajuana, hawasali. Mwingine yupo katika taasisi za watu binafsi hasali because yupo ofisini. Na mwingine akishavaa tai, akishavaa suti, anajiona bonge la mtu. Muislamu hasali, na anakwenda chooni anajisaidia kama yupo nini petrol station, anaingiza pipe anakunguta chwa chwa chwa, alafu anavaa. Ni aibu Muislamu kutembea na mavi na mkojo. Sasa hii ni minyororo, na wallahi hatuwezi kuyaamini haya, huwezi kuyaamini yangu. Subiri roho yako siku ikitoka.
na huwezi kusema. Kwa hiyo motoni ni kubaya sana, ni kuzito sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Na mnafahamu ndugu zangu, kama umekufa umeacha majumba, umeacha mali, warithi hawakuombei dua. Kazi yao ni kugawana mali na kugombana, kufikishana mahakamani, kutengana, wengine hurogana wakawa kama mazuzu mazuzu tu. Ukiwa bado upo hai, fanya amali zako zote kwa mali yako. Hawa warithi hawakufaidii chochote. Man amila saliha falinafsihi waman asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Anayefanya mema anaifanyia nafsi yake. Kifanya mema, kwa mfano hapa tumekuja kusali salatul maghrib, hii ni yako wewe. Mtu ambaye hakusali salatul maghrib katika familia yako haimsaidii chochote. Waman asaa, na atakayefanya dhambi, fa alaiha, hiyo ni shauri yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako si mwenye sifa ya kumdhulumu mja. Sasa hiyo ni hali ya watu wa motoni. Watu wa motoni tutakuwa na hali ngumu sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja watu wa motoni, anawataja watu wa peponi. Sasa namna gani watu wa peponi watakavyokula bata? Watanzania ukiwaambia kula bata wanaelewa sana, na sijui kwa nini hawakusema kula kuku au kula nyama ya mbuzi, kwa nini ni bata? Sijui. Hapo mpaka uwapate watu wa fasihi ama watu wa literature waanze kuchambua kulikoni bata. Hata mwimbaji mmoja aliwahi kuimba nyama ya bata ni tamu, kwa ugali ni tamu, sijui kwa nini ni tamu. Hakusema nyama ya kuku, kasema nyama ya bata. Sasa inaelekea bata ana siri kubwa sana, maanake hata ule mwendo wake bata mwendo mzuri. Sasa Allah anasema innal abrara, hakika ya watu wema walioishi hapa duniani wakamtii Allah, ambao inna hadainahu sabila imma shakiran, ambao ndio hawa al-abrar. Innal abrara, hakika ya watu wema, watu wema hawa, yashrabuna, watakapokufa watakuwa wanakunywa min kasin, kutoka katika glass, kana mizajuha kafura, yani ni glasi, vinywaji ambavyo vitakavyokuwa mle ndani vimechanganywa na mkafuru, sio karafuu, mkafuru. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ainan, hiyo chemchem hayo, hiyo juisi, kinywaji watakachokunywa watu wa peponi, ainan ni chemchem, yashrabu biha ibadullah, watakayokunywa katika chemchemu hiyo waja wa Allah, yufajirunaha tafjira, watakuwa wanaitengeneza ama wanaiendesha wanavyotaka. Ni kama vile vitu ambavyo unavyokwenda katika hoteli zile za 5 star. Siku nyingine umekaa hapa kwa kupitia sense ya vidole tu ya mkono, unaweza ukaweka namna hiyo ukakuta mlango umefunguka. Kuna baadhi ya hoteli nyingine unapewa kadi tu, upewe ufunguo. Unachukua ile kadi unabandika kwenye kitasa mlangoni, inawaka taa. Ikiwaka taa mlango unafunguka. Hoteli nyingine ukibweka kadi inakuandikia you are welcome, alafu inakutolea sauti you are welcome, karibu. Sasa hii ni duniani. Je, peponi? Huyo aliyetengeneza hivi anakufa. Je, Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa elimu huyu? Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Umar anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema innama sammahumullahu jalla thanauhu al-abrara, Allah amewaita watu wa peponi kwamba ni watu wema, liannahum, kwa sababu hawa watu wa peponi barrul abaa wal abnaa, Wazazi wao wakiwa hai na baada ya kufa, lakini pia vile vile na watoto wao waliwalea malezi mema. Tuwasisitize watoto wetu kusali. Muru auladakum au abnaakum bisalati wahum abnau sab'i, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na miaka 7. Wadribuhum alaiha liashri, wapigeni wale watoto watakapofikia miaka 10 akiacha kusali, baada ya kupata uhakika kwamba ndio uzoefu wake kwamba anacheza cheza, anakwepa kwepa, hataki kusali, mpige fimbo kidogo. Unamwambia nakupiga, kwa nini hutaki kusali? Sawa. Inawezekana mtoto anaweza akalalamika sijui kwenye vyombo vya nini, sijui kwamba kwa nini unamkosesha mtoto haki yake. Maanake duniani, dunia ya ajabu hii, dunia ya ajabu, unaweza kukuta watu wana mambo ya ajabu sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama anna liwalidika alaika haqqa kadhalika liwaladika alaika haqqa. Na nisikia Waislamu na mtakaoniangalia kupitia Magomeni Darsa TV na kupitia Tisona, taasisi ya Waislamu walioko Marekani wanazungumza Kiswahili. Mtume anasema kama vile mzazi wako ana haki kwako, pia na mwanao ana haki yake kwako. Mzazi ana haki gani? Baba na mama, baba na mama, baba na mama. Qur'ani imemtaja baba na mama katika sura 8 mara 15. Baba na mama. Nchi yako haijatajwa, uraia wako haujatajwa, usmati wako haujatajwa, chama chako hakijatajwa, klabu yako ya mpira haijatajwa, viewers wako hawajatajwa. Ametajwa Allah, anakuja baba na mama, Allah baba na mama, Allah baba na mama, Allah baba na mama. Hebu tujiulize sisi tuliopo msikitini hapa kwa wiki hii moja, nani amekumbuka angalau kumtolea sadaka baba na mama? Baba na mama wapo hai, umewafanyia nini? Unamkuta mtoto ni jeuri kwa baba, ni jeuri kwa mama. Hii hatari. Mtoto anamchamba mama yake kama vile mtu anachamba mbaazi. Unamdhalilisha mtu. Ndugu zangu katika imani, nikwambieni na hapa, wallahi, baba na mama wana thamani kwa mtoto kuliko nchi yako ya Tanzania na serikali yako. Hii ni kuelezeni mapema. Wallahi na hapa naomba Allah awe shahidi. Baba na mama, baba na mama. Suratu Nisa sura 4 aya 36, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, muabuduni Allah peke yake, msimshirikishe na chochote. Wazazi wawili baba na mama wafanyieni wema. Unakwenda katika sura ya 17 aya 23, 24, 25, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, ameamrisha Mola wako wewe mtoto mzaliwa kutokumwabudu yoyote yule isipokuwa Allah. Wazazi wawili wafanyie wema. Ndugu zangu katika imani, kuna nyinyi wengine bahati yenu bado mna baba na mama wapo hai. Huwezi kujua thamani ya baba na mama mpaka wafe. Mtoto anamwambia mama yake, kwani mama ukifa si basi tu toka tumepumzika, unatukera sana. Shenzi mkubwa, huna adabu mtoto wewe. Wewe unaweza kumwombea mamako afe, unaweza kumwombea babako afe. Ni laana kubwa sana. Baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama. Nyewe niwaulize nyewe wa Tanzania, kidogo utasikia wewe sio raia, kidogo wewe sio raia. Okay, ukifa uraia unakwenda nao kaburini, si umekwisha? Kile kitambulisho kile sijui cha nini cha si cha nini kile cha NIDA unakwenda nacho kaburini. Hata ukienda nacho kaburini si kinaoza? Kinaoza tu.
Chukua uraia wa milele hapa duniani kwa kumwabudu Allah peke yake na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wazazi wawili, baba na mama. Ndugu zangu katika imani, wallahi mtu yoyote hana adabu, na mtu ambaye asiye muheshimu baba yake na mama yake, huyu ni muhuni. Nyani ana afadhali kama humheshimu baba yako na mama yako. Bora kufuga nyani kuliko kuwa na mtoto kama huyu. Hatari sana. Siku moja sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nina baba na mama wapo hai. Hawa watu wawili nani ambaye ana hadhi ya kwanza? Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia, ya Rasulullah, baba na mama ninao. Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia mara ya tatu mbele ya Rasulullah, Mtume yupo hai na aya zinashuka. Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia mara ya nne, Mtume akamwambia, abuka, baba yako. Mama ana nafasi tatu kwa mtoto, baba ana nafasi moja. Wanaume wenzangu, najua mnaweza mkamaindi mkasikia hii. Ukimind ujue humpendi Mtume. Wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haifai kwa muumini mwanamume na muumini mwanamke itakapokuwa Mungu na mtume wamehukumu jambo fulani, wao wawe na khiari. Hapana. Sura 33 aya 36. Chukua hiyo. Amesema Mungu na mtume, stop. Au nao achana nao, achana nao, achana nao. Tafuta radhi za Allah, tafuta radhi za Allah, tafuta radhi za Allah na kumfuata na kumpenda, kumuhami, kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wazazi wawili, baba na mama, hawana thamani. Baba na mama, nani kati yetu anayemjua thamani baba na mama? Hii ni hatari ndugu zangu, ni hatari. Mtoto mmoja wa kike anamdharau mama yake, anakosana na mama yake, anamnyanyapaa mama yake, anamtangaza mama yake kwamba ni mwanga. Mama naye umezidi, watu wanakusema mtaani, wewe mwanga, mwanangu, mwanangu, basi hata wewe mwanga tu mama, achana na mimi. Binti kaolewa. Baada ya kuolewa, ndoa ikapita, ikafikia hatua mama akienda kwenye harusi yule binti haendi kwa sababu mama yake mzazi yupo kule, na mama mzazi akijua kwamba binti yupo kwenye sherehe fulani haendi mama, hata kama ni ya ndugu yake. Binti kaolewa. Baada ya kuolewa kapata ujauzito, mimba imeshika sawasawa, akazaa mtoto ambaye hana kiganja cha mkono, mkono umechonga kama kalamu. Analia, mambo yameshaharibika. Huyo wa kwanza. Mtu wa pili amemnyanyapaa mama yake, amemtenga mama, amemdhalilisha mama, amemchukia mama vibaya sana, mpaka wajomba wameingilia kati, imeshindikana. Yana yuko na mkewe tu, I love you my wife. Hivi niwaambie wanaume wenzangu, kuna sisi wengine wake zetu ni sababu ya kupata radhi, ni sababu ya kupata laana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wake zetu. Nyie wanaume mliooa mnaonisikia hapa na mtakaoniangalia baadaye kupitia mitandao, wanaume wengi sana anakuwa mjinga mjinga sana, tena jifala kweli kweli, yuko tayari kukosana na mama yake mzazi au baba yake mzazi kwa sababu ya mkewe. Hapana, huu ni ufedhuli, jambo ambalo Mungu halipendi. Mimi silizungumzi kwa urojo urojo, nasema huu ni uovu. Imesuluhishwa ile kesi, imeshindikana. Mama yule bwana alikufa, mama mzazi. Akapigiwa simu na wajomba, bana, mama yako kafa. Akafunga safari kwenda mkoani, mkoa hautaji huo. Alipofika kule na mkewe kenda naye, yule mkewe alipofika pale, alipokuwa anamchukia huku, Alipofika pale msibani akaanza kulia, analia analia analia. Hivi mnajua wanawake sometime wanafanya comedy kwenye msiba eh? Siku moja niliwauliza baadhi ya kina mama, akina mama, kwa nini mnapokuja kwenye msiba kwa foleni kwa makundi mnakuja kimya, mkifika msibani mnalia, alafu baada ya muda mmekaa kimya? Nasema she, usipolia namna ile wanasema wewe mwanga. Yaani nimepata kuuliza baadhi ya kina mama. Yule dada naye akaanza kulia, mawifi zake wanamwangalia tu. Maana yake kimoyomoyo unamlilia leo mama leo, si ndio ulikuwa ukimchamba wewe? Yule bana alipofika pale, hata kabla hajaweka vitu vizuri, akaomba aingie chumbani kumuona mama yake kisha kufa. Ndugu zangu, nini kilichotokea? Anaingia, anabisha hodi, anaambia watu wanaosha, akaambia mimi nitaingia hivyo hivyo. Wale waoshaji wakaambiwa ni mwanae wa kiume anataka kuingia, akaambia sawa. Yule kijana, yule bana alipoingia chumbani kwa mama yake, anaoshwa yule mama tayari kishaloa na maji, anaoshwa, bado hajawekwa kwenye sanda. Yule mama maiti yule aliunguruma, akapiga kelele, akaamka, akakaa kama yuko kwenye kitanda, akakaa namna hii. Waoshaji wote wakasepa, mwanangu, fa mchezo, maiti kakaa au wakasepa hao. Ye mwenyewe mtoto akasepa akarudi. Sasa wanaona watu wanakimbia, watu nje wanaambia kwani vipi? Mashekhe wanauliza kwani vipi? Maiti kaamka, anaunguruma huko. Maiti sema maiti, sema maiti. Kwenda kumwangalia wanamkuta yuko Basi walipoingia watu wa kawaida, yule maiti akarudi. Yule bwana akarudi tena, maiti akaamka. Unajua wajomba zake walifanyaje? Walimkamata, wakatafuta washikaji wake wenzake kama wakamkamata, wakampeleka nyumba ya tatu, akakaa kule. Tangu mama anaoshwa, anavishwa sanda, anaswaliwa, mpaka anapelekwa makaburini, hakufika kwenye mazishi ya mama yake. Hii anaonyeshwa ni show ya duniani, bado show ya akhera. Tumeelewana vizuri? Sasa ndio maana Mtume akasema innal abrara, hakika ya watu wema, yashrabuna, watapewa vinywaji, watakunywa, min kasin kana, katika glasi ambazo mizajuha, mchanganyiko wa hivyo vinywaji, kafura, ni aina ya kinywaji kinachoitwa kafur. Ainan, hiyo ni chemchemi iliyopo peponi, yashrabu biha ibadullah, watakunywa kupitia chemchemi hiyo waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, peponi kuna neema. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sikiliza hiyo hadithi na nitataja ni hadithi iko wapi. Imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abu Huraira. Mtume anasema hivi, awwalu zumratin, kundi la mwanzo la watu wema la Waislamu, yadkhuluna aljanna, kundi la kwanza watakaokuwa wa kwanza kuingia peponi, ala surati alqamari lailatil badri, wataingia peponi nyuso zao zitakuwa zinang'aa kama mwezi wa tarehe 14. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wanang'aa namna hii, ile furaha, alafu matendo mema waliyofanya hapa. Mtume akasema thumma alladhina yalunahum, kisha watafatiwa na kundi lingine kuja peponi, ala ashaddi kaukabin durri fi samai, watafatiwa na kundi lingine ambalo nyuso zao zitakuwa zinang'aa kuliko nyota ile. Kuna nyota fulani huwa zinang'aa mbinguni, nyuso zao zitakuwa zinang'aa sana. Mtume akasema, sikiliza watu wa peponi, chukua hiyo, la yabulun, watu wa peponi hawatokojoa, hawatakuwa na mkojo. Wala yataghawatun, watu wa peponi hawatokwenda haja kubwa. Maana yake ni kwamba hata hawatofusa. Kwa ina maana hakuna ugonjwa kusikia tumboni brrrr, amna hiyo, maana yake hakuna mshipa huko, sawa. Wala yatfulun, watu wa peponi hawatotema mate. Umenisikia hiyo? Chukua hiyo. Wala yamtakhitun, watu wa peponi hawatokuwa na makohozi wala makamasi. Amshatuhum, Vichanio vya nywele zao watu wa peponi, adhahab, vimetengenezwa kwa madini ya dhahabu. Warashuhum, harufu yao ya kwapani watu wa peponi, almisk, itakuwa ni miski, sio kikwapa wala kipapai au kiperapera. La ilaha illa Allah. Peponi huko mwanangu, huko ni peponi. Mtume akasema wa majamiruhum, viotezo vyao, aluluwa, vitakuwa ni udu tib, itakuwa ni uzuri wa ud. Azwajuhum, wake zao watu wa peponi wanamume, alhurul inu, ni wanawake wazuri. Hao wanawake wa peponi, ala khalqi rajulin wahidin, hawa watakuwa wanawake wanafanana, yani umbile moja. Ala surat abihim Adam, wanawake wa peponi watakuwa wanafanana na maumbile ya mzee Adam. Situna dhiraan fi samaa, mkeo peponi mwanangu dhiraa 60 kwenda juu mwanangu wewe. Oya. Alafu mwanamume naye dhiraa 60. Eh? Tyson na Tyson wanapambana wao kwa wao, ukipiga ngumi ngumi kwa ngumi. Mwanaume nene dhiraa 60, mwanamke dhiraa 60. Sasa iangalie mechi hapo hapo ndani, what is the next my friend? Usiombe kufa uende peponi. Fanya matendo mema. Umenielewa mwanangu? Fanya matendo mema, hiyo ndio raha ya peponi hiyo. Maana yake ni kwamba peponi hakuna watu wafupi. Peponi haingii emolo. Kama ni emolo, wale maemolo wote wale, kama ni mtu wa peponi emolo, mwanangu, Allah anamweka atakuwa na dhiraa 60 peponi. Haya, hiyo hadithi inayofuatia, subhanallah, la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil janna, iache kwanza hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema an Anas, ile hadithi ndio isoma hapa ni rawahu nani? Rawahu al-Bukhari fi kitabi Bad'i al-Khalq, babu ma jaa fi sifati al-janna, wa fi sahih al-Bukhari aidan kitabu al-Anbiya babu khalqi Adam wa dhurriyyati, hadithi ya 230 232, wa Muslim fi kitab al-janna babu awwal zumratin tadkhulu al-janna, hadithi ya 2880 na 34. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili nyingine inafuatia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, subhanallah, inna fil jannati, hakika peponi. Sikilizeni hiyo, maana kuna hadithi nyingine ukisikia unasema hii hadithi mara ya kwanza. Umesikia hiyo? Inna fil jannati, hakika soko peponi, suqan, kuna gulio. Nikisema gulio si mnanielewa? Ndugu zangu watu wa Mombasa wanaelewa na watu wa Zanzibar. Yaani soko. Ukienda Tabora ukisema gulio umewaacha huko tu Kigoma. Fika huko sokoni, fatahubu rihu shamal, watavumiwa na upepo wa kutoka kaskazini. Fatahthu fi wujuhihim, ule upepo utarusha mbele ya nyuso zao, wa thiyabihim, na nguo zao, fayazdaduna husnan wa jamala, watu wa peponi watakuwa wazuri, watakuwa wazuri. Fayarjiuna ila ahlihim, watarudi kutoka huko sokoni, katika lile soko, watarudi nyumbani kwa wake zao. Waqad izdadu husnan wa jamala, wamezidi kuwa wazuri tofauti walivyoondoka pale peponi. Fayaqulu lahum ahluhum, wake zao watawaambia waume zao, wallahi tunaapa, laqad izdadtum husnan wa jamala, mbona mmekuwa wazuri, mbona mmekuwa wazuri. Maana yake ni kwamba kama walikuwa wamepelekwa saluni ya peponi hiyo. Fayaqulun, na wanamume nao watawaambia wake zao, wa antum wallahi laqad izdadtum husnan wa jamala, na nyinyi mmebakia hapa. Maanake hata wake zao nao kule kule wamerembwa. Hao warembaji wenyewe wa peponi ni nani? Omba ufe uende peponi, usipate tabu. Huyo ni nani huyu? Hao watu wa saluni ni nani? Watu wa saluni ya peponi. Omba ufe.
Nani yuko tayari aombe afya aende peponi? Afu uende ukaangalie. Rawahu Muslim fi kitab aljanna babu fi suqi aljanna, hadithi 2833. Ndugu zangu, hii ni pepo. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna ahla aljanna, hakika ya watu wa peponi, la yatarauna alghurafa fil janna, watakuwa wanaonana ghorofa zile, ghorofa zile apartment, watakuwa wanaonana kama tarauna alkaukaba fi samaa, kama mnavyoona nyota mbinguni. Unatazama khatibu ile ghorofa ya khatibu ile, ghorofa ya Zainabu ile, ya Aisha ile, ya Maryam, ya Fatima, ya Ruqayya ile, ya Saidi ile. Unaangalia ghorofa ya Umar ile, ghorofa ya Ali ile, ghorofa ya nani ile, ghorofa ya Mwinyi Mkuu ile. Watu watakuwa wanatazamana, unaitazama ile pepo namna Mwenyezi Mungu atakavyokuwa. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq babu fi sifati al-janna wan nar 300, hadithi 366, wa Muslim fi kitab al-janna babu tarai ahli al-janna hadithi 2830. Ndugu zangu, hawa ni watu wa peponi, hawa ni watu wa peponi. Nimalize hadithi ya mwisho, muadhin weze kuadhini, na ndio itakuwa mwisho wa darasa letu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Sa'id wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, Mtume anasema qala sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi watakapokuwa wameshaingia peponi, watu wa peponi watakapokuwa wameshaingia peponi, yunadi munadin, atatoa tangazo mtangazaji peponi huko, inna lakum an tahyau fi, inna lakum an tahyau, watu wa peponi mtaendelea kuwa hai, fala tamutu abada, hamtokufa milele. Umeiona hiyo mwanangu hiyo? Hamna kufa peponi. Tumeelewana? Natolewa tangazo, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, inna lakum, hakika haki yenu, ofa nyingine mnapewa ya mwisho, antahyau, mtakuwa hai, fala tamutu, hamtokufa. Mtume akatumia abadan, milele. Wanatangaziwa tena, wa inna lakum, hakika ni haki yenu, antasihu, mtakuwa na afya konki, afya konki mwanangu, fala tasqamu abada, hamtougua. Korona iko duniani tu. Tumeelewana vizuri? Hamna kuugua. Wa inna lakum, hakika nyinyi watu wa peponi, antashibbu, mtakuwa vijana vijana, fala tahramu abada, hamtokuwa tena vibabu wala vibibi. Wa inna lakum an tan'amu, hapo mtapata neema, fala tabasu abada, hamtokuwa wakavu wa neema. Rawahu Muslim fi kitab al-Juma au fi kitab al-Janna babu dawam naim ahlul janna, hadithi 2837. Hiyo ni pepo inatusubiri, lakini tunakwendaje? Qur'an inasemaje katika suratul Mutaffifin? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa mizajuhu min tasnim, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Katika neema hizo zilizotajwa, washindane wenye kushindana. Huyu anapiga swala sana, anatoa sadaka. Huyu anasaidia watu sana, huyu anafanya hili, huyu anafanya hili. Kila mtu anafanya kwa vyake vyake, kivyake vyake, kila mmoja, kwa sababu kila mmoja ataondoka na matendo yake. Ndio maana hata sanda za wanadamu zinatofautiana. Kuna wengine sanda zao ni wafupi kwa sababu yeye mwenyewe mfupi, na kuna wengine anakuwa ni mrefu. Hata mwanandani, kwa wale ambao ni wazoefu kuangalia mwanandani, kuna mwanandani unakuwa mrefu, na kuna mwanandani unakuwa mfupi, na kuna mwanandani unakuwa mpana, kwa sababu mwili unaoingia mle ni pipa. Kwa hiyo hata mwanandani unakuwa, kwa hiyo hata matendo. Fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, peponi. Kwa hiyo maana yake peponi hakuna toilet, sawa? Alafu peponi hakuna sehemu ya takataka.
Je, peponi kuna lami? Hakuna lami. Je, kuna taa? Hakuna taa. Kuna miundombinu? Hakuna miundombinu. Huwezi kuyajua yote haya. Fanya matendo mema. Mtu mmoja aliniuliza swali, akaambia Sheikh Rusaganya, nakuuliza swali. Hivi watu wa kaburini wanatembeleana? Na mtu wa kaburini akifa, jirani yake ambaye alikuwa anamjua, je, anamjua kwamba fulani huyu sasa fulani naye kafa? Nikamwambia mimi kwa sababu nipo hai sijafa sijui. Omba ufe sasa hivi uende ukaone. Sema sasa majibu gani shehe? Nikamwambia sina majibu zaidi hayo. Omba ufe alafu ndio utajua kama wanatembeleana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Allah atuondolee maradhi katika nchi yetu, atuondolee mabalaa katika nchi yetu. Allah tunamuomba kutokana na madhambi yetu atuondolee joto kali. Mwenyezi Mungu, kuna wagonjwa waliopo hospitali awape afya njema. Kuna wagonjwa waliopo majumbani Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wapo katika vyombo vya usafiri Allah awape afya njema. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako fungua riziki za watu, kazi za watu zimekuwa ngumu. Ya Rabbi, madhambi yetu ni sababu ya riziki zetu kuwa ngumu. Tunakuomba kwa uwezo wako na kwa ufalme wako ya Rabbul Alamin. Ya Rabbi, kuna waja wako unawajua wao wenyewe na wao wanajijua, wanafanya khairati nyingi, wanatoa sadakati nyingi. Allah, waja wako hawa watazame kwa jicho la rehma, wawekee malaika kuwalinda kila wakati, wafungulie kazi zao, wape baraka ya Rabbi, waweke sana watu kama hawa waendelee kufanya khairati ya Rabbul Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.